Dakika chache kabla muswada huo kuwasilishwa kwa mara ya tatu ili uwe na sifa za kujadiliwa bungeni hapo, spika wa bunge hilo Mheshimiwa Job Ndugai alilazimika kutangaza kurekebisha baadhi ya maneno ambayo yalihusu mswada huo kutoka muswada wa sheria ya upatikanaji wa habari na kuwa muswada wa sheria ya upatikanaji wa taarifa. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amesema muswada huo utaondoa urasimu usio na lazima wa kuficha taarifa.
Ni azma ya serikali kuhakikisha kuwa taarifa zinazohusu maisha na shughuli za wananchi zinapatikana bila vikwazo au urasimu usio na tija, kwani hakuna ubishi kuwa taarifa ni nyenzo muhimu katika kufikia malengo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii katika nchi. Aidha, taarifa ndiyo msingi wa kufanya maamuzi yoyote sahihi na yenye tija.
Kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria pamoja na kambi rasmi ya upinzani bungeni wamekuwa na mawazo yanayokinzana kuhusiana na mswada huo wa sheria ya upatikanaji wa taarifa.
Matokeo ya uchambuzi wa mswada huu yamebaini mambo yafuatayo. Moja, sheria hii itatumika Tanzania bara na wigo wa matumizi yake unajumuisha taasisi za umma na taasisi binafsi zinazotumia fedha za umma au zenye taarifa muhimu kwa maslahi ya umma. Mbili, wadau wengi wanapenda kuona sheria hii inapatikana ikiwa imezingatia mambo mengi ya msingi. Tatu, yapo baadhi ya maneno yanayohitaji tafsiri ili kuondosha uwezekano wa kuwa na mkanganyiko. Na nne, vipo vifungu vya sheria nyingine vinavyohitaji kuhuishwa ili kuendana na dhamira nzuri ya sheria hii inayopendekezwa.
Ni dhahiri kwamba taarifa na habari ni maneno mawili yanayotumika sambamba, na kwa kuwa umuhimu wa taarifa na habari kwenye jamii ni jambo ambalo halina ulinganisho, hivyo basi kwa mazingira yoyote yale kuinyima jamii taarifa au habari kuwekewa zuio la aina yoyote ile ni jambo lenye matokeo hasi kwenye jamii.
Baadhi ya wabunge wamezungumzia vifungu vilivyopo ndani ya mswada huo utakaojadiliwa kwa siku mbili.
Kwa hiyo napendekeza kifungu hiki kitoe ruhusa, kisiishie kwamba waziri ndio ana mamlaka ya mwisho kumkatalia mtu kupata taarifa. Kifungu hiki kitoe ruhusa kwa mtu ambaye amekataliwa na watu wote hao watatu aweze kwenda mahakamani ili kupata haki yake ya kupata taarifa ambayo yeye anaona ni muhimu na anastahili kuipata.
Kwa namna na kwa majina na kwa ulivyo mswada wenyewe ni kwamba ni mswada wenye dhamira njema. Kama utekelezaji wake utakuwa kama ulivyokusudiwa na ulivyoandikwa kwenye maandishi yake au kama ulivyoletwa kwenye bunge.
Ni siku ya kwanza kati ya siku mbili hapa bungeni mkoani Dodoma wa kuweza kujadili mswada wa sheria ya upatikanaji wa taarifa. Nikiripoti kutoka hapa bungeni mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwifuge wa ITV.